فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nimemwokota mtoto mchanga aliyetupwa, nikapitia katika serikali ya mtaa mpaka kufikia kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa taarifa za mtoto huyo. Hatimaye nikachukua uamuzi wa kumlea kama mwanangu niliyemzaa kwa moyo wangu wote. Je, yakinikuta mauti mtoto huyo anaweza kunirithi? Na nitatenda haki kumwambia ukweli juu ya maisha yake na hukumu gani nitapata? Jawabu, katika kumlea mtoto ambaye ametupwa, bila shaka ni kumwokoa na maangamivu, na kuiokoa nafsi ya kibinadamu na maangamivu kuna thawabu kubwa sana, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na mwenye kuihuisha nafsi moja ya kibinadamu basi anakuwa kama amewahuisha watu wote, kwa maana fadhila zake zinakuwa ni kubwa sana kama aliyewahuisha watu wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Kwa hivyo nafsi ya kibinadamu ina umuhimu huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ina daraja hiyo kati ya viumbe vyake. Vile vile bila shaka mtoto ambaye hajulikani wazazi wake na ameokotwa, inakuwa yupo katika hukumu ya yatim. Na mtu ambaye anamlea yatima vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha fadhila ambazo anazipata aliposema sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu alyatimi kahataini fil janna au fil jannati kahataini, mimi na mwenye kumlea mtoto yatima tutakuwa peponi kama vidole hivi viwili, akaashiria kidole cha pili na cha katikati. Kwa hiyo mtu ambaye kamlea mtoto yatima akamfanyia ihsani, akamtunza na kumwangalia vizuri mpaka akawa mkubwa, ujira wake atakaopata ni mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika ile aya kwamba itakuwa kama amehuisha watu wote ambao Mwenyezi Mungu kawaumba, na vile vile atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi karibu naye mno, kama vilivyokuwa karibu vidole viwili, cha pili na cha tatu, kama alivyoashiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuhusiana na urithi, bila shaka kwa vile huyo ni mtoto ambaye hukumzaa, basi hapatakuwa pana kurithiana baina yako na yeye. Hakuna urithi isipokuwa katika nasab au katika sabab. Nasab maana yake ndio uhusiano wa damu, na sabab ni uhusiano wa ndoa. Hizi ndio sababu mbili ambazo zimethibiti katika watu kurithiana. Kwa hivyo hapatakuwa hapana kurithiana baina yako na huyu mtoto, ila kwa ajili ya kuzidi kumfanyia ihsani, kama umekuwa na mali, basi unaweza ukamuhusia kitu, kwa vile yeye si katika wanaokurithi, unaweza ukamwandikia wasia kwamba mimi nikifa apewe kitu fulani au kadri fulani ya mali au pesa. Wasia kwa yule ambaye hakurithi ni sahihi, na huyu kwa vile ni mtoto ambaye hakurithi na unataka kumfanyia ihsani zaidi, kama utakuwa una mali basi unaweza kuhusia yani kisichozidi thuluthi ya mali yako apewe huyu mtoto baada ya kufa kwako. Hili ni sahihi. Na kuhusiana na kumwambia ukweli juu ya maisha yake, hapana kosa, lakini hutomwambia wakati yeye bado ni mtoto mdogo, hawezi kufahamu au ataathirika. Yani akiambiwa, unaweza ukamsubiria mpaka akapata akili yake. Kwa hivyo katika wakati ule, kwa utaratibu na kwa hikma na kwa busara, unaweza kumweleza ukweli ili aweze kujua, kwa sababu bila shaka pana yani haki ambazo atakuwa anastahiki huyu mtoto na kuna mengine atakuwa hastahiki. Kwa mfano hilo suala la mirathi, asije baadaye akaona kwa nini amenyimwa mirathi wakati yeye ni mmoja katika wanao, akiwa hajui suala hilo. Na vile vile kuna masuala ya ndoa, yani baina ya watoto wako kwa mfano, Au hata wajukuu zako na yeye. Kwa hivyo haya masuala yatategemea yeye kujua kwamba si katika watoto ambao umewazaa. Kwa hivyo hapana kosa katika kumwambia, lakini utazame wakati ambao ataweza kufahamu na kwa njia ya utaratibu na busara na kwa hikma, ili kuto kumwathiri. Wallahu.